Achilia utakaso, achilia neema, achilia nguvu, achilia ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme, wewe ni mwamba, wewe ni jibu letu, wewe unamiliki, wewe unatakasa, wewe unaweka huru. Yesu, fungua ya masakata kila kizuizi kinachomzuia msichana huyo asisonge mbele, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 achia. Ninatamka neema, ninatamka neema, ninatamka baraka, ninatamka mahusiano mema na Bwana, ninatamka neema juu yao, ninatamka amani juu yao, ninatamka utumishi mpya, ninatamka nguvu mpya, ninatamka neema mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu kariarara, Yesu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi, wewe hurumia wanao, inua wanao, watetee tena, wainue tena, waione nguvu mpya, wauone uwezo mpya, waione mamlaka mpya, waione neema mpya, wauone utukufu mpya. Yesu atetee, Yesu inua, Yesu wangu, tetea wanao, inua wanao, ponya wanao, afya za kiroho Yesu aponye afya za kiroho zikaponywe, kila kilichoingilia na kuharibu safari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ninakuita, Yesu ninakuita. Yamkini kuna watu ni wagonjwa wakati huu, ninaachilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya magonjwa, ewe roho ya vita, ewe mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho, roho za majini, roho za mapepo yaliyowafunga kwa jina la Yesu aliye hai, ninaachilia moto huo, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, moto! Teketeza hayo magonjwa, teketeza hiyo hila, teketeza hiyo taabu, achia. Ninatangaza amani, ninatangaza kufunguliwa na kuwekwa huru. Neema ya Bwana Yesu ikawainue na kuwatakasa watu hao. Wewe ni Mungu. Mafuta yaliwakilisha hali ya imani thabiti, lakini na utakatifu na Roho Mtakatifu aendelee ndani yetu. E Bwana wa majeshi, wape neema hiyo watoto wako, wasaidie kuinuliwa upya kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante. Karibu mchungaji. Mungu awabariki watu wa Bwana. Mlima uko.
Takatifu Baba uishiye milele, tuna kila sababu ya kushukuru kwa matendo makuu ambayo Bwana umeyatenda katikati ya kusanyiko hili Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia kama chombo kufikisha makusudi yako Bwana, ya kwamba tutambue lengo letu la safari yetu ni kumaliza salama. Bwana na Mwokozi, nami nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, mbariki, muinue katika jina la Yesu Kristo, amina.